Mungu anamwambia Ibrahim ya kwamba uwe na hakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, na wao watateseka kwa muda wa miaka 400 ndani ya hiyo nchi ya ugeni. Baada ya hapo nitawatoa. Hapa tunataka kuangalia filosofia inayosema hard times create a strong man. Yaani wakati mgumu unatengeneza watu, au nyakati ngumu zinatengeneza watu makini na zinatengeneza watu imara. Ili Mungu ajipatie watu makini na imara ambao ni Waisraeli leo wanaoonekana duniani wana akili kuliko mataifa mengine, walihitaji hard time. Kuna watu ambao wanapoitwa ni wabarikiwa hawawezi kuamini juu ya hard time. Lakini hakuna namna, na ni sheria ya asili, hakuna namna ya kumtengeneza mtu strong bila kupitia kwenye hard time. Kwa hiyo hard time created a strong man or strong people. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni namna ambavyo Mungu alitumia hard time kutengeneza wana wa Israeli. Alitumia miaka 400 ya hard time. Na hapa Mungu anapomwambia Ibrahimu uwe na hakika, ni siku Ibrahimu alipomtolea Mungu dhabihu na sadaka na Mungu akambariki Ibrahimu. Lakini akamwambia no way, sheria ya asili haiwezi kuwafanya hao watu wabarikiwe from nowhere. Lazima wawe na kitu kinachoitwa hard time ili kutengeneza watu ambao wanaweza wakawa makini na wakawa na nguvu. Mungu alitumia miaka 400 ya utumwa wa matofali na mateso, ikawa ni hard time kwao, na wakatengeneza taifa strong.